Kusabahi na kukukaribisha popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simaloi. Unawasiliana nasi kwa 22047. Mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amemwandikia Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula akipendekeza sheria ya uchaguzi ifanyiwe marekebisho kuruhusu Wakenya kupiga kura na vitambulisho. Iwapo marekebisho hayo yatapita bungeni, jukumu la IEBC kusajili wapiga kura litafutiliwa mbali katika sheria yenyewe. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Apollo Kamau ni kwamba hatua hiyo imejiri wakati ambapo Rais William Ruto ameondoa kikwazo kikuu kwa wakazi wa eneo la kaskazini mashariki kuhusiana na swala la kupata vitambulisho.
Wakenya huenda wakashuhudia mpangilio tofauti wa mambo katika uchaguzi wa mwaka 2027 iwapo pendekezo la kuifanyia marekebisho sheria ya uchaguzi litapita bungeni. Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amemwandikia Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula akiomba idhini ya pendekezo lake la kuruhusu marekebisho ya sheria ya uchaguzi ili Wakenya wapige kura katika chaguzi zijao wakitumia vitambulisho pekee.
I am going to propose an amendment to the Elections Act where it will no longer be a requirement by IEBC to register a Kenyan as a voter. As long as you have a national ID card, you are free to enter into a polling station and cast your vote in favor of the candidate of your choice. It is necessary for IEBC to reinvent the wheel again by registering voters.
Iwapo mswada wa Didmus utapita, basi jukumu la kisheria la IEBC kuwasajili wapiga kura, zoezi ambalo huchukua muda, litafutiliwa mbali, hali ambayo itafanya IEBC kutegemea Wizara ya Usalama kupitia idara ya kusajili watu kupata majina ya Wakenya.
What IEBC need to do that they just need to migrate the system of that the registrar of persons is using into their system, so that you just go there and you present your ID card. They will put your identity card inside their system, and of course they know you are a voter.
Pendekezo la Didmus limeibua maswali kama kuna njama fiche kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
I don't have to seek blessings from the party's top brass. I am a legislature. My role is to enact laws. So I am going to propose those legislation that Kenyans should be spared from all these hullabaloos of registering as voters, as long as you have a national ID card.
Katika ziara yake eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, Rais Ruto hapo jana alifutilia mbali sheria ya miaka 60 ambayo ilihitaji wakazi wa eneo hilo kupigwa msasa kabla ya kupata vitambulisho. Apollo Kamau, TV47.